Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, jioni ya leo jina lako ni kuu sana, jina lako ni jina lipitalo majina yote. Sema e Bwana Yesu, ninaomba uhusike mahali popote nilipokwama, nilipokwamishwa kwa jambo lolote kwenye maisha yangu ninalofanya. Yesu, Yesu, husika na familia yangu, husika na kazi ya mikono yangu, husika na afya yangu, husika na cheo changu, husika na nyota yangu, husika na maisha yangu, husika na familia ya kwetu. Yesu, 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 ninakukaribisha kwenye hatua za kazi ya mikono yangu. Yesu, husika na jambo la muhimu ambalo liko mbele yangu. Husika na kipato changu, husika na kipato changu, husika na maisha yangu, husika na jambo langu, husika na magumu yangu. Yesu nakuita, Yesu nakuita, Yesu nakuita, Yesu nakuhitaji. Ninaomba kibali kama ulivyokuwa na Yusufu. Bwana, ninaomba kibali cha mahala nilipodharaulika. Bwana, ninaomba kibali cha mahala nilipokataliwa. Yesu, ninaomba kibali cha mahala ambapo nimetengwa. Ukinipa kibali wewe, umenipa kibali cha kazi. Ukinipa kibali wewe, umenipa kibali kama ulivyompa kibali Yusufu mbele ya bwana wake. Yesu, ninaomba husika, husika na mimi, husika. Inua mikono yako, paza sauti yako. Ipo nguvu inatembea, ipo neema inashuka, ipo uwezo unaonekanika, ipo nguvu inaonekanika. Asante, pokea. Mwambie Yesu, husika na afya, husika na afya yangu, husika na familia yangu, husika na kipato changu, husika jioni ya leo, husika na pepo wa mabaya katika ulimwengu wa roho, wasinipate, wasinisogelea. Ninaomba kibali chako, ninaomba neema yako Yesu, husika na mimi. Pokea Roho wa Bwana atawale. Roho wa Bwana, kuna watu wanatamka na Yesu anahusika na maisha yao. Hawatafeli, hawatadondoka, hawatakaa jinsi walivyo. Yesu anahusika na afya yako, naona unapona. Yesu anahusika na kipato chako, tumeulete wanawashwa moto. Yesu anahusika na pale kazini kwako, unapata kibali kazini, unapokea kibali kazini. Yesu akihusika na maisha yako hautafeli. Mwambie Yesu, husika na biashara yangu. Yesu husika na familia yangu. Asante, asante. Pokea kibali mama, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Popote unaponitazama, popote unasikia sauti, mwite Yesu, mwambie husika, husika, husika. Wengine watanena kwa lugha hapa, watapata nguvu mpya. Nakwambia unapata ushindi. Omba kama hujawahi kuomba tena. Asante, ndio, ndio. Inua mikono yako. Yesu anatembea na wewe.
Sema Yesu, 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 husika na watoto wangu, husika na watoto wangu. Nakwambia pokea hiyo neema. Saa ya Bwana imefika. Popote unaponitazama, Yesu anakuita kwa jina la kwako. Yesu anakuita kwa jina la kwako. Afya yako ipone, miguu yako ipone. Mwambie Yesu, husika, husika na biashara yangu. Nisikilize, ita Yesu, Yesu, husika na maisha yangu. Wakati unaita unasikia nguvu inashuka ndani yako, unasikia unapata neema sio ya kawaida, unapata amani sio kwa kawaida. Yesu akihusika na maisha yako, hakuna vita utakayoshindwa. Utashinda, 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 utashinda. Naongea na washindi hapa. Sante Baba, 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 pokea, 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 pokea. Wachie nyota yako, wachie watoto wako, wachie kazi yako, wachie ndoa yako. Yesu husika na maisha yangu, Yesu husika na maisha yangu. Sante ndio, inua mikono yako. Roho wa Bwana ingia ndani yako, Roho Mtakatifu atawale ndani yako, aseme na maisha yako, aseme na kazi yako, aseme na afya yako, aseme na watoto wako. Sema na mimi Bwana, sema na maisha yangu. Husika, husika. Taja kitu ambacho kimekwama, taja kitu ambacho hakiendi, taja kitu ambacho kimepotea, hakisogei. Mwambie Yesu ahusike nacho, mwambie Yesu ahusike nacho, mwambie Yesu ahusike nacho. Yesu akihusika nacho unapata ushindi. Yesu akihusika nacho unaenda another level. Yesu akishika nacho hautarudishwa nyuma. Mwambie Baba, husika, husika Bwana Yesu, husika na ndoa yangu, husika na masomo yangu, husika na afya yangu. Kuna mtu anapokea, kuna mtu anabarikiwa, kuna mtu anamwona Yesu hapa, kuna mtu anafutiwa hatia zote, kuna mtu anaponywa hapa. Yoyote anayenitazama, kuna uponyaji hapo hapo ulipo, kuna baraka hapo hapo ulipo. Yesu anahusika. Wakati Yesu anahusika, wachawi wanakuachia. Wakati Yesu anahusika, washirikina wanapiga kelele. Wakati Yesu anahusika, biashara inafunguka. Wakati Yesu anahusika, kazi inafunguka, watoto wanainuka, maisha yanabadilika. Moto, moto, moto wa Yesu umeshuka. Popote pale ulipo, mwambie Bwana Yesu, husika na maisha yangu, husika na kizazi changu. Kuna watu wanapokea uponyaji hapa. Asante, asante. Tumbo la yule mama liachiwe, miguu yake iachiwe, kichwa chake kiachiwe, mikono yake iachiwe, afya yake iachiwe, majoka yatoke, majoka yakimbie, roho za kiganga ziachike. Achia mkono wa mtu, kwa kuwa Yesu anahusika na maisha yako. Mkono wa mtu unatoka nyuma yako, mkono wa mtu unatoka kwa watoto wako, mkono wa mtu unatoka, mkono wa mtu unatoka, mkono wa mtu unakuachia. Yesu anahusika na biashara yako, mkono wa mtu unatoka. Yesu anahusika na nyota yako, Yesu anahusika na nyota yako, ndoa yako inaachiwa. Yesu husika na wazazi wangu, husika na nyumbani kwangu, husika na biashara yako. Asante, pokea, pokea. Ufalme wa Baba umeshuka. Ninamwona Jehova hapa. Hiyo mizimu inatoka, hiyo giza linapigwa, hiyo giza inaondoka, mauti inatoka, mauti ndani ya nyumba yenu hapa, mauti kwa watoto wako, mauti kwa dada yako, mauti kwa baba yako inatoka. Yesu anahusika na afya yako, Yesu anahusika na afya yako. Moto, moto tayari hapa. Yesu anakagua, Yesu anapita, anapita. Wenye kutapika wanatapika, Wanatapika, waganga wanakuachia, roho za giza zinatoka, roho za majini zinateketea, nyota yako inaachiwa. Wanaachia pesa, wanaachia pesa, wanaachia kibali chako, wanaachia kibali chako, wanaachia kibali chako, wanaachia tumbo lako. Waliokubebesha vitu kwenye kichwa vinatoka, vinatoka, moto, moto, tumbo la uzazi wanatoa, linaachiwa, hao wanapigwa, hao wanateketea, hao wanaenda, wanaachia sura yako, wanaachia sura yako, unapata kibali. Walifunga mme wako kwa waganga, wanaachia jina la mme wako, moto, moto, hao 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 hao, natamka, wanaachia mdogo wako anaoumwa, wanaachia dada yako anaoumwa, wanaachia, wanaachia, mauti inatoka. Yesu husika, Yesu husika, Yesu husika, Yesu husika na maisha yako. Pona sasa, pona sasa, pona sasa, pona sasa, pona sasa, pona sasa, pona sasa. Wanatoka kwenye kichwa chako, wanatoka kwenye kichwa chako. Wamekubebesha kuni kwenye kichwa, wamekubebesha maiti kwenye kichwa, wamekubebesha mizigo kwenye kichwa. Wanaachia kiuno, wanaachia kiuno, wanaachia kiuno, wanaachia uzao, wanaachia kiuno, wanaachia kiuno, wanaachia kiuno, wanaachia kiuno, wanaachia tumbo. Huo mkono wa mtu unatoka, mauti inapigwa, mauti inapigwa, mauti inatoka. Wanaachia mikono yako, wanaachia mauti, wanaachia mgongo wako. Achia, achia, achia mgongo, achia, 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 achia. Huo moto unapenya. Waganga waliokuzunguka wanatawanyishwa, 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 wanatawanyishwa. Moto, moto, achia mkono wako wa kulia, toka, toka, mwambie Yesu, husika na afya yangu, husika na watoto wako. Wako wapi wanaomba? Wako wapi wanaotamka? Wako wapi wanaosema? Nguvu ya Bwana imetembea kwako, inaonekana kwako. Omba sasa. Ndio, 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 ndio. Inua mikono yako, kuna kitu kinatokea. Yoyote anayecheza na maisha yako, nasema anahusika na maisha yako ni Yesu peke yake. Anayehusika na afya yako anatoka, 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 anatoka. Moto, moto wa Yesu unapenya, moto wa Yesu unatembea, moto wa Yesu umeshuka. Wanachomwa chomwa, wanachomwa chomwa, wanachia mkono wako wa kulia, wanachia mguu wako wa kulia, wanachia mgongo wako, hao wanatoka. Machafu yamekamatwa, kamba ya mauti inakatwa, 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 kamba ya mauti inakatwa. Mauti ya kibiashara, mauti ya kikazi, mauti ya ndoa, moto wa Yesu, chomwa, chomwa, chomwa sasa. Mwambie Yesu, husika, husika na maisha yangu, husika na maisha yangu. Ndiyo, pokea. Kuna watu wanapokea nguvu, wanasikia kuna vitu vinawaachia, wanasikia kuna vitu vinatoka kwenye mabega. Toka, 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 toka. Wengine kwenye migongo, toka, toka. Wengine kwenye kizazi, toka, toka, toka. Ita Yesu, Yesu, Husika na maisha yangu, husika na maisha yangu. Nimezalilika vya kutosha, nimeonewa vya kutosha. Husika na maisha yako. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinawezekana. Ndio, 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 ndio. Inua mikono yako, mwambie Yesu, husika sasa, husika majira haya, husika sasa, husika masaa haya, husika sasa, husika masaa haya. Nakwambia Yesu anahusika na wewe hapa. Yesu akihusika na wewe, ushindi unapata, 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 unapata. Roho za maadui zinazoofishwa, zinazoofishwa. Ndio, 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 funguka. Nakwambia achia mkono wake, achia sasa. We adui wa kazini, toka, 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 toka. Ninaona unapata kibali cha kazi, unapata kibali, unapokea kibali. Ndio. Inua mikono yako, mwambie Yesu, husika na maisha yako. Paza sauti yako, sema Yesu leo husika na maisha yako, husika na maisha yako, husika na maisha yako. Ninaamrisha kila giza litoke, kwa sababu Yesu anahusika na afya yako. Ninaamrisha mikono yako ifunguke, kwa sababu Yesu anahusika na maisha yako. Pokea kibali, pokea kibali, kibali cha kiroho. Pokea sasa, pokea sasa. Inua mikono yako. Yesu yupo kazini, anakuhudumia, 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 anakuhudumia. Mwambie Yesu, husika sasa, husika na afya yangu, husika, husika. Kuna watu wanatamka namna hiyo, wanapata kibali, wanapata kibali, wanatamka, wanatamka, wanapata kibali. Popote pale, popote pale ulipo, unaponitazama, nguvu ya Mungu inashuka hapo. Kuna kitu unakipokea, kuna kitu unakipata, kuna kitu kinatokea. Mwambie Bwana, husika na nyumba yangu hapa, husika na ofisi yangu, husika na miradi yangu, husika, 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 husika. Pokea, pokea hicho kibali. Nguvu ya Mungu iko juu yako. Yesu akiwa upande wetu, nani atakayesimama mbele yetu? Nakwambia Yesu ahusike na maisha yako. Asante Baba. Oh, Jesus. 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 Jesus, pokea binti. Mwambie Baba, husika, husika na hatua za maisha yangu. Ndio, kuna kitu Mungu anajaza kwako. Mwambie Yesu, husika na kila jambo kwenye maisha yako. Asante, asante Yesu, asante Baba, asante Mtakatifu. Kuna kitu, sema Yesu, husika na afya yangu. Yesu, husika na watoto wangu. Yesu, husika na masomo yangu. Yesu, husika na ada za watoto. Yesu, husika na magumu yangu. Yesu, husika na mapito yangu. Oh, asante Baba.
Yesu
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Yesu anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Yesu,
Najua Yesu
Anatengeneza, anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Yesu, najua Yesu anatengeneza njia, anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili. Wewe najua Yesu, najua Yesu anatengeneza njia, anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Yesu, najua Yesu anatengeneza, anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili. Wewe najua Yesu, najua Yesu anatengeneza, anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili. Najua, najua Yesu anatengeneza, anatengeneza, anatengeneza njia kwa kweli.
Inua tu mikono yako,
Najua Yesu, najua Yesu anatengeneza, anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili. Najua Yesu, najua Yesu anatengeneza, anatengeneza, anatengeneza njia kwa
inua mikono yako, sema: Ee Bwana Yesu, ninaomba uhusike na maisha yangu. Kila roho ya upinzani haitanipata, kila roho za mikosi hazitanisogelea. Sema mwezi wa 10, Yesu ninaomba kibali. Sema ee Bwana Yesu, mwezi wa 10 huu ninaomba kibali chako, ninaomba kibali cha kiroho, ninaomba kibali cha kiroho ukaniwezesha katika hatua za maisha yangu, ukaniwezesha katika hatua za kazi ya mikono yangu. Yesu, ninaomba kibali chako. Ukinipatia kibali, ushindi utaonekana. Ninaomba Bwana uwe upande wa maisha yangu. Jesus, kuna watu wanainuliwa, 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 kuna watu wanabarikiwa, kuna watu wanaona mkono wa Bwana popote unaponitazama. Kuna kitu Mungu anakifanikisha kwenye maisha yako. Pokea jambo ambalo sio la kawaida kwenye maisha yako. Ninaona unavuka kwa jina la Yesu. Ninaona unaenda ng'ambo nyingine kwa jina la Yesu. Ninaona unashinda vita kwa jina la Yesu. Ninaona unabarikiwa kwenye kazi za mikono yako kwa jina la Yesu. Inua tu mikono yako, sema: Ee Bwana Yesu, kila silaha yoyote itakayoinuka mwezi huu wa 10 haitafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaweka mipaka kwenye ulimwengu wa kiroho na roho zote chafu kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninapokea kibali cha kiroho kuvuka ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaweka mipaka na roho za ufuatiliaji zinazofuatilia maisha yangu pale kazini, pale biashara, pale kwenye familia, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaweka mipaka ya kiroho, ninapokea kibali cha kiroho kwa damu ya Yesu aliye hai.
Mambo yote yaliyokuwa magumu na sasa ni mepesi kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, ninaomba kibali, ninaomba kibali cha kiroho mwezi huu wa 10. Sitafeli, sitarudishwa nyuma, sitahangaika kwa damu ya Yesu aliye hai. Na ikataa roho ya mahangaiko, na ikataa roho ya kunirudisha nyuma. Kila mitego ya mwezi wa 10 haitanipata, haitanizuia. Wewe mtego wowote mwezi wa 10, toka, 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 toka mbele yangu, mbele ya kazi yako, mbele ya familia yako, mbele ya maisha yako. Toweka, toweka, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toweka, toweka, toweka kwa moto wa Yesu. Mtego wowote wanaotega maadui mwezi wa 10 hautanipata, hautanisogelea kwa moto wa Yesu. Kuanzia sasa, kila jambo langu lililokwama sasa hivi linafunguka, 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 linafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka. Endelea kusema funguka, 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 funguka. Wakati unatamka, nasema kazi yako ifunguke. Pokea kufunguka, afya yako, kazi ya mikono yako, ratiba zako, mipango yako, funguka, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu. Funguka, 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 funguka. Inua mikono yako. Kuna watu hatua zao zinafunguliwa na wanapokea kibali cha kwanza. Kuna watu matumbo yao yanafunguliwa na wanapokea kibali cha watoto. Kuna watu mikono yao inafunguliwa, wanapokea kibali cha kufanikisha utajiri. Bwana akamfanikisha Yusufu katika mikono yake. Kuna watu hapa wanatamka Yesu ahusike na mambo yao na wanakuwa huru. Natangaza uhuru, natangaza uhuru, natangaza uhuru kamili kwenye maisha yako. Asante Baba. Ndio, ndio.
Inua mikono yako. Sema e Bwana. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba unibariki. Nahitaji sauti yako. Sema e Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti, e Bwana Yesu, kibali chako kiambatane na mimi jioni ya leo, nikaone hatua za miguu yangu. Ninatarajia mambo makubwa kuanzia sasa. Ninatarajia mambo yasiyokwama kwenye maisha yangu kuanzia sasa. Ninatarajia uzima na baraka kwenye maisha yangu kuanzia sasa. Ninatarajia amani ya kazi ya mikono yangu kuanzia sasa. Inua mikono yako, mwambie Yesu, ninapokea, ninapokea makubwa, ninapokea uzima, ninapokea ushindi. Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kusema. Ninahitaji useme, ninahitaji uzungumze kama mtoto wa Mungu mwenye kinywa cha Bwana. Kiri, kiri makubwa, kiri kwa ushindi, kiri kwa baraka, kiri kwa amani, kiri kabisa. Fungua kinywa cha kuonyesha ushindi, fungua kinywa cha kuonyesha ushujaa, fungua kinywa cha kuonyesha matarajio. Asante Bwana, ndio, endelea kusema. Yes, inua mikono yako, Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, niko tayari kutembea na wewe, niko tayari kusogea na wewe. Naomba msaidie huyo, msaidie huyo. Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, niko tayari kuongozana na wewe, niko tayari kubarikiwa na wewe. Inua tu mikono yako, utasikia nguvu ya Mungu inashuka ndani yako. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari useme na maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari useme na kazi ya mikono yangu. Jesus, unapokea ushindi. Asante Yesu, asante Yesu. Fungua tu moyo wako, Mungu alete mabadiliko. Jesus, inua mikono yako, naomba msaidie huyo, msaidie yule pale. Inua mikono yako tu, sema, e Bwana Yesu, niko tayari unisaidie, niko tayari uniinue. Asante Bwana. Sio huyo, msaidie huyu. Asante Bwana. Inua tu mikono yako, sema, e Bwana Yesu, niko tayari, niko tayari, ninaomba unisaidie. Kuna msaada unapata, kuna msaada unapata. Asante Yesu, kuna msaada unapata. Asante Bwana, asante Yesu. Pokea jina. Milango yako ifunguke, njia zako zifunguke, hatua zako zifunguke, maisha yako yafunguke, kila kitu kifunguke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna kitu Mungu anaachilia, kuna kitu Mungu anaachilia, kuna kitu Mungu anaachilia, kuna kitu Mungu anakiachilia, kuna kitu Yesu anakiachilia. Pokea jina la Yesu. Pokea kibali kwenye kazi yako, kibali cha kiroho. Pokea kibali cha kiroho kwenye familia yenu. Pokea kibali cha kiroho kwenye kila jambo jema unalolifanya machoni pa Bwana, kwenye kila jambo unalolifuatilia. Pokea kibali cha kiroho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inakubariki kwa jina la Yesu, na kila mmoja aseme amen. Inua mikono yako. Bwana, ninawabariki wote waliokuwa wanatufuatilia popote pale walipo. Naachilia neema ya wao kufanikiwa, kupona, kubarikiwa na waweze kuona matokeo katika kila jambo ambalo wamelibeba siku ya leo. Mwezi wa 10 ukawe ni mwezi wa mambo makubwa kwao, yakiongozwa ndani yako na wewe Yesu Kristo. Ninaomba Bwana utende, ninaomba Bwana ubariki, ninaomba Bwana ufanikishe, ninaomba Bwana uweze, kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema pokea, pokea kushinda, pokea kuvuka, pokea kibali, pokea yale unayotarajia makubwa yafanyike. Pale ulipokuwa unashindwa kufanya chochote, nenda kafanye na kitokee kwa wepesi, kwa jina la Yesu aliye hai. Popote ulipokuwa umekata tamaa, inuka na uanze tena upya kwa jina la Yesu aliye hai. Popote ambapo ulikataliwa, pokea kibali cha kiroho. Yesu akupe kibali, Yesu akupe kibali, Yesu akupe kibali, Yesu akupe kibali, Yesu akupe kibali cha kiroho kwa jina la Yesu aliye hai. Na kila mmoja wetu Aseme amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.